Wa West TV.
Na mara tu baada ya kumalizika kwa dakika 90 za mchezo wa NBC Premier League kati ya ihefu dhidi ya Yanga na Yanga kupoteza kwa goli 2-1 dhidi ya ihefu, maneno yameshakuwa mengi katika mitandao ya kijamii, na hapa tunakwenda kuangalia, tunakwenda kugusia kile ambacho aliyekuwa msemaji wa zamani wa klabu ya Simba Sports Club, lakini kwa sasa ni msemaji wa klabu ya Yanga, lakini yupo katika kifungo, Haji Sunday Manara amesema nini mara tu baada ya dakika 90 kumalizika kutokana na kipigo ambacho klabu yake ya Yanga amekipata. Na imekuwa kawaida kwa yeye kusemea baadhi ya mambo mengi yanayotokea katika soka, Simba akifanya vibaya akifungwa, lakini pia Yanga akishinda akifungwa, amekuwa akizungumza mengi kede wa kede. Na siku ya leo tuone amesema nini mara tu baada ya Yanga kukubali kipigo cha goli 2-1 dhidi ya ihefu, na ni kipigo cha pili mfululizo, kwani msimu uliopita pia katika uwanja huo huo wa Highland Estate pale Mbarali Mbeya alipoteza mchezo wake wa kwanza wa NBC Premier League. Haji Sunday Manara ameanza kwa kusema alhamdulillah, huku akiweka emoji ya mikono akimaanisha anashukuru, lakini ameendelea kwa kusema tumepoteza kutoka kwa waliokuwa bora leo uwanjani na haya ndiyo matokeo ya football. Kwetu ni wake up call sahihi ya mapema, nao tukubali tushapoteza na sasa tusonge mbele kumwangalia ajaye, ni part of soccer. Bana, hayo ni maneno machache kutoka kwa Haji Sunday Manara mara tu baada ya mchezo huu kumalizika. Lakini kwenye comments tunakutana na comment ya Oscar Oscar, mmoja wa wachambuzi wakubwa sana nchini Tanzania, anakwambia bado hamjasema, bado hamjasema. Hiyo ni comment ya Oscar Oscar kwa kile ambacho Haji Sunday Manara amekisema mara tu baada ya timu yake ya Yanga kupoteza goli 2-1 dhidi ya ihefu. Mtazamaji wa West TV, unayo pia nafasi ya kuandika maoni yako, una yapi ya kusema kutokana na hicho kilichotokea katika mchezo huo, Yanga akipoteza goli 2-1 dhidi ya ihefu. Lakini pia siku ya kesho kutakuwa na mchezo wa Simba Sports Club dhidi ya Tanzania Prison, na Simba akishinda atakwea moja kwa moja mpaka kileleni mwa NBC Premier League.